Hello. Karibu katika Robby's Training TV, na leo tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo ya FL Studio. Tukiwa tunajifunza namna ya kutengeneza biti kwa kutumia FL Studio, na wakati huu tutakwenda kujifunza kitu kimoja ambao ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Tunakwenda kujifunza namna ya kuunganisha biti au kuunganisha pattern mbalimbali. Nilisema pattern ni kipande cha mziki. Sasa tutakwenda kuunganisha vipande mbalimbali ili kukamilisha wimbo. Naam. Kitu cha kwanza kabisa ni kitu cha kwanza uwe na pattern zako ambazo tayari umekwisha tengeneza. Kwa mfano mimi hapa ninazo pattern kadhaa. Ninayo pattern ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ninazo pattern sita, lakini nitatumia chache tu kama sehemu ya kuonyesha. Okay. Sasa baada ya kuwa na pattern ambazo nazipekua hapa kama unavyoona, ninaweza nikaanza ya kwanza nikaisikiliza kwamba ni pattern ipi. Ya kwanza ndiyo hii, nitaisikiliza. Pattern ya kwanza ndiyo hii. Pattern ya kwanza ndiyo hii. Nawasha taa ya pattern hapa, nilikuwa nimewasha taa ya song, kwa nawasha taa ya pattern ili pattern ilie. Hii ndio pattern ya kwanza ambayo nimeitengeneza. Pattern yangu ya pili ndio hii. Ina tofauti kidogo na pattern ya kwanza. Tofauti yake ni ndogo na pattern ya kwanza. Hii ndio pattern ya pili. Hii ni pattern ya tatu. Unaona miziki nimeigawa katika maeneo tofauti tofauti ili wimbo wangu uwe na variations, uwe unabadilika kulingana na eneo. Hii ni pattern nyingine nimetengeneza. Unaona ukiwa unaziona katika uwanja wake ndio huu. Hii pattern ya nne. Unaona hii pattern ya tano. Unaona kama rolling fulani. Hii pattern ya sita. Unaona kuna vitu vinapelea, inafanana kwa sehemu na pattern ya kwanza, lakini kuna vitu vinapungua. Unaona? Basi ninazo hizo. Naweza nikamua nianze na pattern ya sita hiyo. Sawa. Kwa nakwenda kupanga, ina maana nilikuwa upande wa kutengenezea pattern kama unavyoona uwanja wake huu. Sasa nikirudi kwenye uwanja wa kuunganisha wimbo huku ndo ninaanza kuunganisha zile pattern zangu. So nataka nianze na pattern ya sita, ndio hii nimeiweka. Naweza nika value nikaweka pattern inayofuata kwa kuisikiliza. Ndio hii. Sasa mfano nitaanza hivi. Baada ya mzunguko mmoja huo nitachukua copy alafu nitatengeneza mwendelezo hapo. Nimeweka copy ya chini alafu ninajua kipi kinaendelea, au naweza nisitumie ya hiyo hiyo ya sita nikatumia ile moja sasa ambayo ni hii hapa. Hapa nitaunganishia zile ala zangu. Ninataka labda ala hii ya tatu hii hapa. Unaona nilitengeneza kiurefu, kwa hivyo inabidi ile background music iwe inaendana nayo namna hii. Kwa naizalisha naiongeza. Kui highlight unabonyeza control, wakati kuchukua copy unabonyeza shift. Kwa hiyo nitakuwa na, unaona mabadiliko kama hayo. Kabla sijaingia hiyo sehemu, naweza nikachukua kile kirolling changu nikakiweka. Kama sikijui ni cha namba ngapi, naweza nikawasha taa ya pattern hapa, alafu nakuwa na test na visikiliza. So nakitambua kwamba ni namba 5, naweza nikaiweka hapa namba 5, alafu nikiplay itasikika kama hivi.
Kama hicho. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza mziki wako kwa kuunganisha pattern mbalimbali. Hapa nimetumia pattern chache tu, ngapi hizi? 4, lakini kwa mabadiliko ya biti zima unaweza ukaunganisha vipande vyote mpaka mwisho. Hii ni biti ya wimbo fulani ambayo nimetengeneza kwa kwaya fulani, kwa hiyo sijapenda niunganishe yote, ni kama naoneshea demo tu. Kwa hiyo karibu tuendelee kujifunza katika chaneli yangu, na nitakuwa na masomo mengi zaidi na mwendelezo zaidi na namna ya kutumia plugins tofauti tofauti, namna ya kuseti vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi tutajifunza. Kama hauja subscribe katika chaneli yangu, kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata video zangu ukiwa wa kwanza pale ninapoweka video. Asante kwa kunisikiliza na karibu katika kipindi kingine.